Lafamas, Lafamas, Lafamas.
Loan. Nilichukua loan
Ehe.
ya 180 from a friend.
Oh, hii ilikuwa mwaka gani?
That was 206. Kukodesha, kununua machine, kununua pipes, kufence shamba na labor.
Kwani mimi ni msanii?
Karibu Lafamas.
180,000. Hii shamba nilipata imepita maji kama saa hivi imepita hivi. So nikailima tena nikailima tena nikalima mara tatu. Nikapanda mboga hapo yeye hapo peke yake.
Ilikuwa
Mtu aliniambia hii mboga ukiilima mzuri, pata good variety ya sukuma. Pate mchanga mzuri, pate mbolea, niweke fertilizer, ni control dawa, nipate maji. Hii mbolea nataka hii sukuma nataka nichune up to height ya 4 feet.
Hii ni sukuma gani? Hii ni breed gani?
Simlo. Ah, Simlo, nataka mpaka 4 feet.
Hii ni Simlo.
Eh, that's for 7 months. So itakuwa imekupea an acre inachukua 10,000 seedlings. Ukipanda na furrows nimepanda hii kabisa na furrows hivi. Inachukua 10,000 seedlings. So 10,000 ukimanage poa times 50 shillings the lowest. Hiyo ni 500,000. Unajua mboga inataka manure, alafu control best na uiweke uipe maji ya kutosha. As in unatumia furrows, sio maji ya kutupa tupa. So this hii shimo ina hold like 40 liters. Ina sustain for the whole week.
Furrows.
Eh, natumia. Kwa first month uta count juu ya hii seedlings ume transplant inamea.
Oh, so naona hapo umepanda cabbage.
Eh. Hapa nimepanda cabbage, nimetoa. But iko affected hii seeds.
Hii
Hii seedlings nimenunua iko resistant kwa fungicide.
Hii ni mbegu gani?
So hii ni Rose F1 cabbages. Rose eh.
Okay.
Now this one is the Kilimo F1.
Kilimo F1.
Kilimo F1 inakupea around 5 kgs cabbage. Yes, ukichunga mzuri.
Cabbage yenyewe by then itaweigh 5 kg.
5 kgs, 4 to 5 kgs.
Wow.
Mboga zaidi tunauza sukuma at 50 a kg.
Kuna do.
Sasa ukiwa na sukuma, mimi niko na supply shule sasa sukuma.
So iko na good return compared na mahindi.
Very good one. Sasa hizi cabbage, hii cabbage ndio watu wanapenda.
Very nice. Upande wa baridi, si mimi naona ni kama iko na shida ya ukungu ya baridi.
This is not for baridi, this is fungi.
This fungi disease.
Eh, this is fungi disease.
Okay.
Sasa unaona leo nimeipika Funguran to protect to nini to jaribu to protect. Lakini with this nini Kilimo F1 it's resistant kwa fungicide. I also want to try to do kuna ingine inaitwa Kiboko F1. But Kiboko nataka nijaribu tu na kiasi.
Okay. So hapa ndo unatoa maji.
Yeah, no, it's sometimes lakini kipunguka mto iko hapo.
Okay.
Eh. Hii inakuja na maji, so yani overflow inaleta maji kwa hii damu.
Oh, inakuja hapa. So this
This is hii cabbage ni watu wanapenda soko, inaitwa Gloria Star.
Oh. Sasa hii naona imekuwa ama bado?
It's almost bakisha some 2 weeks.
Sasa hii fungi una control aje?
Fungicide control ni crop rotation, ni unapika na fungicide mapema. Alafu number two is also haiwezi kupea the same kilos na huku. Hii haina weight. Hii kitu inakupea up to 5 kgs.
Na between Ridomil na Mistress.
Ridomil is best. But other cabbage haishikwi na barafu sana, so you can just use Mistress ama mimi na huwa natumia saa ingine Mistress ama nini hizi madawa za kawaida.
Okay.
Eh. So farrowing, for example, nikipanda cabbages huku naweka sukuma hapa moja na hapa, itazuia maji kubomoa hiyo furrows. Huwezi weka cabbage nyingine hapa na nyingine hapa mwisho because hizi obviously zitafunga hii, zitafunga. Unaona sukuma sasa imechomoka juu ya cabbage. Sukuma imechomoka juu ya cabbage. Sasa hiyo haiwezi, hakuna vitakuwa affected. Lakini kama ni sukuma peke yake inafunga huko na ukaona kama huko. Hapa nimepanda, alafu nimeifunga hapa. Unaifunga kona kona. Hii kufunga inamaanisha unaizuia nini? Isibomoe mtaro.
Yes, still.
Lakini mimi nakanga maji once a week.
Once a week.
Once a week. But when I use furrows, furrows ina hold much like wakati ya dry season unawekanga deep inaweza inakuwa inakunywa 30 to 40 liters furrow moja. Hii ina hold for one week. Sasa wakati ya mvua hizo wekanga deep sana juu ya mvua inasanyesha na pia mboga itaki maji mingi. During my dry season hakuna mahali penye siweki furrows.
So tuonyeshe hizo furrows angalau wajue.
Furrows ziko hapa. Oh, these are my furrows. Yeah.
Oh, these are the furrows.
These are the furrows.
Cauliflower, I wanted to an experiment ya some only some few seedlings. There's a time I got the seedlings from an agricultural officer from Nairobi. Zilifanya poa sana. So this one I've just bought it from a farmer as experiment. These are broccoli.
Oh, broccoli.
Nafunga kona kona na sukuma
Hii ni manure gani?
Ya mbuzi. Furrows are so good because of irrigation. Hutasumbukana kuweka maji kutupatupa maji kila wakati. Unaweka tu maji once, inatumia for 5 days. The fifth day maji imefanya nini? Imeanza kupunguka. Unawacha ishike joto kidogo, kisha yani ikuwe dry, alafu the sixth, seventh day unaiongeza maji, unajaza hii mtaro maji.
Oh. Mbona hutumii mulching uweki?
Alafu enough water.
Oh, kwa sababu kuna maji ya kutosha.
Acha kutosha maji kwangu ishangi. Hata ile dry aje, so single day maji itaisha huko kwangu.
Ah. So kwa ule mkulima mwenye maji ni kidogo atumie mulching ndio izuie evaporation, si ndio?
Unaweza you can do mulch. Yeah.
Ah, sababu ya wewe kuweka kunde, hii ni kunde.
Yeah, hii kunde kuna waste water ina apply water, ina flow.
Ina overflow.
Kunde ipendi mvua. Kunde, spinach na kuna mboga na managu. Haipenda a lot of water. Inataka maji kiasi tu.
Oh.
Maji ya wakati ya mvua napata maji next, yani overflow.
Oh, kunakuwa na overflow ya maji.
Overflow. Hii shimo inajaa, inarusha maji pande. Unaona hapa mahali hii maji ilikuwa nimepanda mahindi hapa. I'm also trying to, niko na passion huku, tuende huku tuende passion.
Naona uko na ndizi, uko na maembe.
Niko na ndizi na I have eight varieties of bananas. These are plantains from West Africa. Phase 1, phase 2 ilikuwa huko.
Hizi bado ni cabbage.
Yeah. Mbolea na maji. Sasa alternate the furrows in position vile shamba imekaa. Hizi zimelala hivi. Because shamba huku imelala.
So, unatumia generator.
Natumia kufanya irrigation.
Wow.
Kuna cabbages bado. Hii shimo kama uko mahali penye high altitude, penye uko high level. Paindakana unasaka hata 5 feet.
Unachimba 5 feet chini.
5 feet. 5 feet. Hizi zinaweza last for 10 years or more. Unawekea kani kidogo, manure tu kidogo na ka top soil. Then you top up with the green manure ama the green remains of green what? Green matters. Kama hizi ni remains ya goats.
Okay. Organic manure.
Organic. Unaona kama hiyo.
Organic manure.
Hiyo nimeitop up already. Sasa ukitop up unataka una top up mpaka hapa. So from there utakuwa unakanyagia tu iki sink.
Naona pia hapo umepanda passion.
There's a time nilipanda pa passion fruits hapa alafu like 4 points. But the challenge ni I had security was not good. As in passion huwezi jua amechuna. Huwezi jua kama imechuna. Lakini sasa also ile kitu pia walikuwa wanachuna ni wakati ya nyanya. Kwa sababu wakati ya kiangazi pia nataka maji, lot of water.
Kula hii.
Zinaiva iva yenye maunga ninakwanga tamu kabisa.
Kabisa. Weka kidogo ndugu yangu. Usikie kazi ya Masengeli venye mambo inaenda.
Sasa passion fruits inalipa. Passion fruits huwa ina range around 100 to 150 to 130 a kg. Yeah. So ukiwa tu na shamba tu mzuri uweke passion fruit na kuwe na maji fata. Hakupata maji wakati hivi nataka wakati ya kiangazi naweka maji. So mimi wakati ya kiangazi huwa nikiweka maji kwa mboga naiweka nataka maji pia.
Inataka maji ya kutosha. Hii mahindi umepanda ni gani?
Hii ni DK, nimemix DK na hii ya 6 6 what 618 ama 613.
Which breed? 6213.
613 na hii ni DK.
Oh, hii ni DK eh?
Hata hii DK nilipanda kwa sababu nataka itoke mapema nianze kuweka mboga hapa mwezi tatu.
Hii ni ya mwezi ngapi? Tatu. Ya, nimeona mimea fupi na naona iko na afya.
Eh. Sasa hapa nitaanzia kabla hapa yuko at rest. Kuna 2 months imefika kuchemsha.
2 months.
Sasa pia ukauka inakaukanga haraka. Zangu sikubwa.
So, unaona kukiwa na maji mengi inafaa unatumia CN.
Pesa ya sasa watu of CN kwa I'm getting the same challenge kwa acidity kwa ndizi.
Oh, pia ina affect.
Hizo- Hiyo kitu inachoma. Ama ina turn ile leaf ya hiyo matawi ya ndizi into inakaa kama spotted.
Nini?
So utaniambia hiyo ni acidity. But sasa hiyo
So ya ndizi ni tofauti.
ndizi ni tofauti. Yeah.
But now talking of the maize, eh?
Sijaipata hiyo challenge.
Hujawahi ona hiyo challenge?
Mostly mahindi yangu wanapanda na mara.
Nimeona kwa jirani, umeona wenye mahindi na
Hiyo sasa hiyo hakupalilia, alipanda na akaenda. Hii mahindi nataka napalilie kama kupiga dawa. Hiyo sio mambo na CN. Hiyo akipalilia na weke CN itakufanya.
Hizo zina compete na weed.
Eh. Hiyo ni weed.
Masengeli, kazi safi sana.
Iende huko. Cabbage tunaweka distance nini ya spacing ya 30 centimeters. 30 centimeters. Nataka niweke 30 centimeters apart. Unajua ikiwa na space pia inatoa kitu mzuri sana. Hiyo ukifinyilia itakonda. From my point, I was a taxi driver. Plus I'm also a mechanic. But niliquit the sector because ilikuwa jua kali. Sasa mtu anakutoa hapa anakuambia drive me to Nairobi with my family. Kufikisha Nairobi anakuambia no, do this, tena kupea fare na lunch, anakupandisha matatu unarudi. Nakwambia nitakutumia pesa. Unaona? Nitakutumia mshahara. Inaisha hivyo. Number two, unaenda taxi town. Unaenda kungojea mtu mwenye hujui kama atakuja ama atakuja.
Unabahatisha
Unapatisha. So ilipofika mahali nikaona I'm wasting my time. Alikuwa Mmeru, alikuwa consultant hapa Union. Nilipata I used to go there to tafutia mama ni mboga ya kibanda. Greens alikuwa na nyanya, cabbages, sukuma. So akaniambia just try nini? Look for an acre, plant kales.
Ujionee.
Eh, kales tu. So kuja kupanda kales. Kuna nikapata jamaa kwa seed bed ya tomato. Akaniambia tukawane tomato tupande. Nikamwambia mimi sijui kupanda tomato. Akaniambia tupande. So I went back to the consultant, akanipea kijana mkono kuja kunionyesha vile napika dawa.
Oh. Na hii ni inakaa mananasi.
Hii ni mananasi but huku pia haifanyi sana. Nitakanga sometimes mahali dry. Lakini nime harvest kiasi.
Ile bado ni hiyo mbegu ya ndizi kutoka West Africa.
Eh, hiyo sasa ni plantain. Sasa nimeamua kusimamisha huko because of this shade ya hii miti. Nimerudisha huko. Nimeweka miti 400 huko. Along the river bank. Ziko na 3 4 years.
Hizi ni 4 years.
Eh.
Refu hizi.
A neighbor has been selling this at 7,000 a tree. Amekuwa na miti kama 15, 20 huko na ameuza zote.
Yeah.
Unajua miti hapa inaenda haraka because of this fire, hii maji plus hii overflow inakujanga na Sosiani.
Hii ni mtoni gani? River Sosiani?
Yeah.
Ah.
Si ndio hii? Hii ni miti mbao. So na neighbor ameharvest zake hapo karibu 30. Amekula smart sana.
Miti mbao ni blue gum.
Blue gum.
Safi.
Ameharvest kama 30. 30 sasa 30 hata kuweka hesabu ya 7000 times 30 upata pesa mzuri sana. Eh, niweke unajua kunde inakuanga short term, one month nimekula. Kabla hii maji kuje nini, itakuwa nimeshakula. One month, 30 days eh. Bado tu hot climate. Ah, inatoka haraka sana. Kunde, spinach na managu haitaki maji mingi. Maji tu kiasi najua. Twende hivi. Maji tu kiasi najua.
You're a professional mechanic.
Mechanic plus a driver. Driver nimefanya taxi for 18 plus. Yaani 18 years. Taxi na mechanic nikichanganya yote. Yaani mechanic problem za jua kali ni kwamba mtu anakuja na problem. Problem anakuja nayo yenye imemshinda, amepeleka garage nyingine imemshinda. Hiyo fundi ameshindwa. Sasa akikuja ukimconsole, mwambie the problem is, ataenda kuambia yule mechanic kuza hapa. Ama akikupea hiyo kazi, utapea quotation. Kisha kumpea quotation, anakuambia hapana, sina pesa, ngoja niende nitafute kumbe anaenda kwa hiyo garage. Ama muende kwa duka afanye nini? Anunue spares. Kisha anunue spares, anakuletea ufit. Alafu anakuambia I was not, sikuwa na enough money ya labor, wacha nitafute pesa ya labor. Alafu because you have no agreement, ataenda tu. Utampeleka wapi? Yeah. So hii kazi, the best kazi ya gari unataka poa, fungua garage yako yenye mtu akiingiza gari ndani,
Kutoka ni pesa.
Pesa. Masana secretary. Nitoke nani? Lakini vitu jua gani? Same to taxi. Taxi mtu utabeba mtu mpeleke nyumbani ama kutume mahali. Nakwambia enda kuchukua familia yangu nipelekee mahali fulani, usiko na gari yako. Ushampelekea, ushapeleka kwa sababu nitakutumia pesa kwa simu. That can take like a month. And to see, because you are, it's your friend, utamharass. Number two, like I used to get, nilikuwa napata job za kwenda Nairobi. Napata job ya kwenda Nairobi, mtu anakuambia, "Ah, nimetoka Nairobi, nimechoka na familia. So you drive me back." Sio ni weekend. So ukimdrive back, unafika Nairobi anakuambia, "Ah, shika 500 ya lunch, alafu na hii 1500," anakupa 2000, 1500 ya nini? Ya transport, 1500 going back to matatu ya kurudi Eldoret ama kurudi nyumbani. Anakupea 500 ya lunch. Anakuambia sasa mshahara tutaongea kwa simu. Hiyo ni imekuwa mshahara sasa.
Amekuosha.
Sasa so haikuwa na guarantee unafanya kazi. Lakini hii kazi ya mechanic ya juu ya shamba ni ngumu, my friend.
Mbona umeweka neti ya
O, ndege wanachukua nini ya miwa wanajenga no.
hii ni miwa?
Eh, ndege wanakula. Ai, wanachukua wanajijengea nyumba huko. So hii kazi ni ngumu, but when you just do what we call focus. Ai.
The benefits are
Ai.
Are in plenty.
Huwa napanda mahindi wakati ya long rain. Panda mahindi, ikitoka tu mwezi wa nane naanza kufanya seedling. Naanza kupanda seedling, nafanya nini? Mwezi wa tisa nimeanza kupanda. Sababu sasa hiyo mvua imeshaenda. Kabla watu watoe mahindi mwezi wa 10, mimi nimesha transplant na katanga yangu ali.
Okay.
Sasa nauza mboga November, December, January, February, March, hiyo ni 6 months. Uko na pesa.
Okay.
Uko na less than 100,000, more than.
More than.
More than.
Watu wafanye ukulima wa.
Kulima ni smart. Kulima ni smart.
Wafanye ukulima.
Bora tu sacrifice. Sasa unajua hapa utoki kwa sababu kuna sometimes kama irrigation, kama una mtu mwenye ako qualified, atabomoa hizo furrow wakati anafanya irrigation. But ukipata mtu mwenye amefunza, kuweka maji, unajua nitakana uweke maji kiasi, kwa hiyo nataka kubomoa, wacha. Unatoa pipe. Unaweka, unaona kitaka kutoa, unatoa pipe. Hiyo sasa unapata mwingine anaweka mpaka inabomoka, inabomoa. So ikibomoa unajua sasa hiyo shimo hiyo furrow itashika maji.
Haita sustain maji.
Sasa itapata inaenda dry.
Mtoto.
Hold on enough water.
So this is fanaka itakuwa.
Hii imekuwa.
Sasa ina harvest tunaweka. Sasa second itakuwa hii Gloria, alafu another phase ile ya hiyo kilimo.
Kama ndio yake amemaliza mwezi ngapi?
Yaani hii same thing inaenda kwa third month, hii ya hii hiyo ni kabla ya bora ni hiyo.
Anafanya kazi nzuri. Masengeli.
Unaona hii inaenda kama 2.1 kg. But hiyo inaendanga up to 5.
Hiyo tayari. Ah. Very nice.
Sasa hiyo inatoanga 5 to 5 huko.
Hata huwezi amini, sijawahi kuwa kwa shamba nini ikitolewa.
Sasa unaona hii ni manyoya ya mbuzi. Hii ni organic. Manure.
Na hii I dissolve hii manure ya mbuzi.
Nini? Ah, sio inaishianga tu hapo. Unaona kama hii sasa stem iko na.
Eh. So bado inatumika.
Inatumika. Inaisha nguvu but iko tuna hiyo bado round.
Eh.
Lakini bado imetoka. Sasa kama imetumika.
Sasa hata ukiongeza tena inakuwa more.
Sasa ile kitu nataka nimeweka hapa maharagwe, nikitoa maharagwe cabbages tena. No. Hii ndio kwa 5 5 ni ile fanaka.
Ile. Hii ni 2, hii ni zaidi ya 2 kg though. Hii ni zaidi ya 2 kg. Hii ni mzito kushinda ile kuku yako.
Kutoka hapa tunaenda kwa, niko na project ya mbuzi, naenda kuangalia. Hii ilikuwa tu shamba. So mimi nime mix up shamba, mboga, mbuzi na ndege. Tunaenda kwa shamba
Na hapa unauza mboga aina gani?
Wow.
Kwa nimeuza ma kienyeji, managu, kunde, sukuma, cabbage, niko na broccolis, niko na cauliflower, niko na suckers na spinach.
Passion?
Lakini spinach huwa napanda wakati ya kiangazi. For now, short rain tunaenda kwa spinach. Lakini long rain spinach haipendi maji mingi. So nimebadilisha cabbages na spinach.
Yeah.
Wow.
So Masengeli ametupea hapa cabbage. Hii ni kama 3 kg ndugu yangu. Unaona sasa ni kwenda kutafuta tu kamchuzi ama kasupu na mambo inakuwa sadakta. Sasa hivi tunaelekea kwa boma tuone jinsi anavyofuga mbuzi na ndege wengine.
Kwa ndege.
Yeah. Wow. As we had informed you before that tutakuwa tunatembelea wakulima na leo tumekuwa na wakati njema sana na mkulima hapa anaitwa Masengeli. Tumeona anafanya ukulima Aina mbalimbali, anapanda cabbage, anapanda sukuma, anapanda passion, anapanda ndizi, na tutaendelea kujifunza na tutaendelea kutembelea wakulima kadri tuwezavyo ili muweze kujifunza mengi kuhusu ukulima. Masengeli, utaambia aje wakulima wenzako?
Wakulima wenzangu, tujikaze na ukulima inalipa. Karibu Kimosop.
Eh? What do you mean,
Karibu